Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Sabra. Maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na interview ambayo ameifanya Queen DARLEEN au alifanya Queen DARLEEN, kwa sababu aliongea vitu vingi sana mle kwamba Sabra anakuwa anafanya maovu lakini anajificha kwenye dini, Na akasema kwamba yeye hana mke mwenzake, Yuko peke yake.
Okay. Kwenye dini. Yuko peke yake. Kama nyie mnajua na mke mwenzie ni nyie.
Ni nyie.
Lakini yeye anaamini yuko peke yake.
Sasa Sabra hapa naona ameruhusu leo watu wameweze kumuuliza maswali yote ambayo wanahisi anafaa kuyajibu. Na wamemuuliza maswali mengi sana.
Na yeye amejitahidi kujibu.
Amejitahidi kuyajibu. Kama hapa anasema kwamba umeachana na Isiaka, akasema simuachi. Yani hatuachani leo wala kesho, bado tupo tupo sana, maana cha kale ni dhahabu. Kwa sababu kwamba mambo, akasema poa. Kwa sababu kwamba kwa nini mke mwenzio anasema yeye yuko peke yake na hana mke mwenzake? Akasema kwamba wakati, yani Sabra sasa akaja akamjibu. Akamwambia kwamba wakati anaolewa mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia bibi, so hakunikuta. Naona akawa kasahau kama tupo wote.
Ndio ni moto.
Moto
anatoa majibu yake fulani hivi ambayo anaolewa
wakati Queen DARLEEN mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia so alinikuta sipo,
bibi, akajisahau,
akadhani kwamba yuko peke yake, lakini kumbe tupo wote.
tupo wote,
Kwa sababu kwamba ni kweli ulisema kuwa hutokuja kuongea na mke mwenzio mpaka siku ya kiyama. Sabra akaja akamwambia kwamba kuongea na mtu ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Moja ya vitu kwamba moja ya vitu Mwenyezi Mungu hapendi ni ahadi.
Mwenyezi Mungu
So siwezi kuahidi kitu ambacho najua nitakisahau kwenye kutimiza kwake. Anasema kwamba dini yangu mimi nayoamini haipendi unafiki, sitaki kuwa miongoni mwa wanafiki. So anasema kwamba ni kweli yeye alishagasema hatakuja kukaa kuongea na mke mwenzake, kwa sababu anasema kwamba moja ya vitu Mwenyezi Mungu hapendi ni kuweka ahadi kwamba nitakuja kuongea naye. Anasema ni kuweka ahadi ambayo hawezi kuja kutokea.
Okay. Kwa maana yake yani anaamini kabisa, anasema ataongea naye lakini usije katokea, inakuwa sio vizuri.
So anasema hawezi kuweka ahadi kitu ambacho anajua kabisa kwenye kutimiza kwake atakuja kisahau.
Atakuja kisahau.
Huyu mwingine akamwambia kwamba I love you, please make it clear, kwamba make it clear mke mdogo anavyosema wewe kuna unavyomfanyia na anampaka video.
Kuna vitu ambavyo anafanyiwa,
vitu ambavyo Queen DARLEEN labda
anafanyiwa na Sabra mpaka vitisho vya video Okay.
mpaka na mpaka kuna video. Anasema kwamba mimi sio mtumwa. Sabra sasa huyu anamjibu.
Yep.
Mimi sio mtumwa wa yeyote yule. Na moja kati ya vitu ambavyo naamini ni kwamba nafanya kwa raha zangu na kwetu sigombwi. I love you too. Kwamba nafanya kwa raha zangu na kwetu sigombwi.
hagombezwi, yani maana Sigombwi.
Maana ndo kugombezwa.
Kugombezwa.
Okay. So huyu hapo mwingine akamwambia kwamba eti ni kweli ulikuwa unakula bata na michepuko na umeachana na mumeo? Sabra akaja akamwambia kwamba mchepuko nini? Mchepuko ni nini? Mchepuko ni ndugu zako, ila unakuwa umesahau kuwatambulisha kwenye familia ya mumeo. So wakimuona kwa mara ya kwanza watajua tu ni mtu tofauti, ila ni mwanafamilia.
Unaona jibu hilo Mchepuko
kwamba mchepuko ni nini? ni ndugu zako, ila
unakuwa umesahau
kuwatambulisha kwa familia ya mumeo. So wakimuona kwa mara ya kwanza wanajua ni mtu tofauti, ila kumbe ni
mwanafamilia. Kwa hiyo walikuwa wanamuona
walikuwa wanamuona na ndugu zake, Queen DARLEEN yeye anadhani ni michepuko, lakini kumbe
ndugu zake ambao wenyewe akahisi ni mchepuko, ndugu zake ni wanafamilia. Jibu konki.
Acha.
Lazima umbe maji ya kunywa hapo.
Umingesa kwamba unajisikiaje mke mwenzio kujitamba kuwa ana mabaya yako mengi, akiamua kuyatoa dunia itasimama. Akasema mimi nafurahia tu, nitafurahia sana, maana niliwahi kusema dunia simama, mimi nishuke. So ni wakati wangu, bora itakuwa wakati wa mimi kushuka sasa.
Mumeelewa huyu mama?
Mama ni moto.
Anasema eti Queen Darleen ana mabaya yako vipi?
Ashasema kwamba siku niki mengi
Anasema siku akiamua kuyatoa dunia itasimama.
itasimama.
Akasema nitafurahi sana kwa sababu nishagawahi kusema dunia isimama, mimi nishuke.
Nishuke. Kwa hiyo atakuwa amemsaidia
So anasema huo utakuwa ni wakati wangu bora, itakuwa yani, anasema kwamba utakuwa ni wakati wangu bora kabisa, itakuwa ni wakati wa mimi kushuka sasa.
kushuka sasa. Kwa maana yake atakuwa amemsaidia kushuka. Hatari sana. Sabra ni wa moto
Akasema kwamba anasema kwamba when is your birthday? Nataka nikupikie cake. Akasema tarehe 8 March.
kwa mwakani.
Umeingia sawa kwamba Sabra, naomba uwe dada yangu, mimi nakupenda sana. Huyu hapa sasa kwamba ushakuwa mdogo wangu. Kwa sababu kwamba na je, ni kweli Isihaka pia alizaa kabla hajakuoa? Akasema ya, nilimkuta na mtoto wake, ila nilimkuta mdogo sana, mwanangu wa kwanza huyo.
Okay.
Unaelewa eh?
Ana upendo.
Kwamba nilimkuta na mtoto wake, lakini nilimkuta mdogo sana.
Ila mtoto alikuwa mdogo sana.
Ni mwanangu wa kwanza huyo.
Okay.
Kwa sababu kwamba napenda jinsi ulivyo, haumpi vijembe mtu yoyote, upo na maisha yako tu, alafu unasaka pesa, endelea hivyo hivyo. Akaja akasema asante sana.
Okay.
Umejua kwamba mke mwenzio anasema hivi, anampaka video za maasi unayofanya, kwamba ukimtibua tu anatoa. Sabra akaja akamwambia kwamba nitafurahi sana maana nitakuwa nimeperform, kwamba maana itakuwa nimeperform video zote mlizowahi kuona kwenye mitandao. Kiufupi nimewakilisha vizuri taifa zima. Anasema kwamba semeni su basi.
Kwamba atakuwa ameperform sana kuliko video zote
Anasema kwamba nitafurahi maana nitakuwa nimeperform kuliko video zote mlizowahi kuziona kwenye mitandao.
mlizowahi.
Kiufupi nitakuwa nimewakilisha taifa zima vizuri.
Mdada umeona moto.
So anasema azitoe tu.
Atoe.
Kwa sababu kwamba eti ni kweli una mtoto kabla ya Isihaka? Kama ndio, nimefurahi na Mungu akujalie mwingine. Akasema ninaye tena mkubwa sana. Form 4 anamaliza mwaka huu. Kwa sababu kumbe ana mtoto bwana.
Ko mwanya hatari.
Ana mtoto bwana.
Moto.
Kwa sababu kwamba hakika Sabra minarahimu insha Allah. Minorahima insha Allah utapata watoto mapacha. Mimi nakupenda sana Sabra. Sabra akaja akamwambia kwamba amen. Kwa sababu kwamba na unawashauri nini wake wakubwa wanaoomba talaka kisa mume kaoa? Akasema kwamba wasiombe bwana, hakuna cha peke yako, raha ya mume muwe, anasema kwamba raha ya mume muwe wanne, bibi we ukitambulika na bwana inatosha.
Pengine asipokutambua.
Inatosha.
Yaani mume wako akutambue tosha.
Basi. Sasa kwamba unajisikiaje kuona mke mwenzio anakuonesha kwamba anamuonesha mwandishi maovu yako kwa simu, wai anakufuatilia hivyo? Akasema kwamba hata nile mzigo dunia nzima, mzigo wangu bora ni wewe. Kwamba mzigo wangu bora ni wewe, kwa sababu mimi ni mzigo bora dunia nzima. Umemwelewa?
Maana nika hata dunia nzima
Sasa kwamba hata nile mzigo dunia nzima, mzigo wangu bora ni wewe, kwa sababu mimi ni mzigo bora dunia nzima.
ni mzigo.
Sijajua na maana gani hapa.
Sijaelewa.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba lakini Sabra pambe tu. Akasema ai, mimi mbona ni pambe tu. Unaweza kwamba nakupenda mno Sabra. Sabra akaja Sabra huyu ameuliza kwamba sina la kukuuliza, nakupenda tu. Sabra akaja akamwambia kwamba nakupenda pia sana.
Nakupenda pia. Okay.
Kwa sababu kwamba are you still together with your husband? Akasema yani nasemaje, nikiachwa mtapata taarifa, ila mpaka sasa afe ni mzike, nife anizike, pambe tu.
Pambe tu. Maneno mazito, yuko moto.
Sabra huyo. E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.